Manispaa ya Sumbawanga Mkoani Rukwa ina Kalambo, Kansi na halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga vijijini.
Na wilaya za
Idadi ya wakazi wa manispaa ya Sumbawanga kwa mujibu ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 ni wakazi 209,709 na ina shule za msingi 55 za mchepuo wa ufundi, elimu maalum na elimu ya kawaida mjini na vijijini. Kimsingi shule hizo zote zinakabiliwa na changamoto ya uhaba wa madawati kutokana na uamuzi wa serikali ya awamu ya tano kuona umuhimu wa kila mtoto wa Tanzania aliyefika umri wa kupata elimu anaipata bila vikwazo vinavyoweza kuepukika. Fursa ya elimu bila malipo inaongeza changamoto ya uhaba wa madawati na vyumba vya madarasa, mahitaji ya walimu na vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Shule nyingi za manispaa zina madarasa ya awali, mpango wa elimu kwa waliokosa na darasa la kwanza hadi darasa la saba.
yani MEMKWA.
Mwalimu Ndinagwe Sungura na Mwalimu Grace Joakimu ni walimu katika shule ya msingi Mafulala na wanaeleza changamoto wanazokutana nazo shuleni hapo kuhusu uhaba wa madawati.
Naitwa Mwalimu Sungura, nafundisha shule ya msingi Mafulala. Shule yetu tuna uhaba wa madawati. Madawati tulionayo ni madawati 150 na tunahitaji madawati 372. Na darasa la kwanza pia wao ni wengi zaidi, tuna wanafunzi zaidi ya 150 ambao wao ni wengi, wanakaa mpaka karibia na ubao. Kwa hiyo mwalimu anapofundisha analazimika kuruka kwenye miguu ya wanafunzi ili aweze kuwafundisha. Kwa hiyo bado na kwa darasa la kwanza na la pili, pamoja na kwamba wanapishana, lakini bado madawati hayakidhi mahitaji. Wanafunzi 850 darasa la kwanza mpaka darasa la saba.
Mimi ni Mwalimu Grace Joakim, nafundisha darasa la MEMKWA. Kwa hiyo sisi matatizo yetu kwanza, tunakaa chini na madawati.
Walimu wakuu wa shule za msingi wameeleza changamoto wanazokumbana nazo kila siku kutokana na uhaba wa madarasa na madawati.
Kwa jina mimi naitwa Asman Juma Kafyome. Nashukuru kwamba kwa kuja kutembelea shule ya Katusa. Kwa ufupi, shule ya Katusa kama hali mlioiona,
Hili ni darasa la ngapi?
La tatu.
Wako wangapi?
292.
Wote wako humu?
Eh, wote wako humo.
wanafunzi ni wengi. Hili darasa mnaliona mbele yenu ni darasa la elimu ya awali au darasa la chekechea. Mpaka sasa kwa data zetu tuna wanafunzi 651, lakini darasa hili halina dawati hata moja, na jumla ya shule nzima ina wanafunzi 3017 kwa data za mwisho za wiki jana, na tuna madawati 174 tu, lakini upungufu wa dawati ukipiga hesabu haraka haraka kama 826 hadi 829.
Shule ya msingi Utengule ina wanafunzi 900. Madawati yaliyopo, mahitaji ni madawati 225, yaliyopo ni madawati 56, upungufu ni madawati 163, 169, na yanayotumika ni madawati 41, mabovu ni madawati 21. Wanafunzi walioandikishwa ni 198. Uandikishaji wa elimu ya awali ni wanafunzi 105. Kwa hiyo jumla yote kwa darasa la awali na darasa la kwanza eneo wako 303.
Ni changamoto zipi unazokumbana nazo kutokana na uhaba wa madawati?
Changamoto ninazokumbana nazo kutokana na uhaba wa madawati, kwanza kabisa ni ufundishaji, upatikanaji wa uwasilishaji wa maarifa duni kwa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wanakaa chini, halafu wanafunzi wenyewe hawakaliki. Kumbe utakuta wakati fulani wanatoka tu nje ya madarasa, halafu unakuta wakati fulani utoro unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo nakumbana nazo, na watoto wanachafuka kiasi cha ambacho wanapokurudi nyumbani wanakuwa sio wasafi, na wakati wakiwa wamekaa madarasani muda mwingi utakuta wanakuwa ni wachafu.
Hii nyumba ndio inayotumika na wanafunzi wa darasa la 4 kwa ajili ya kusomea. Ni nyumba ya mwalimu ambayo mwalimu alishahama. Sasa yuko mwalimu akae hapa, kumbe tunaitumia kama chumba cha darasa.
Hamisi, nasoma shule ya Utengule. Tunapata tabu, tunakaa chini bila madawati, tunashindwa kuandika. Tunarudi nyumbani nguo zimechafuka, wazazi wanatufokea.
Kwa jina naitwa Michael Mkutwa. Nasoma darasa la 7 shule ya msingi Utengule. Tunasumbuliwa na ukosefu wa madawati hapa shuleni. Wanafunzi wengi tunakaa chini, tunaandikia chini. Tunashindwa hata kumuelewa mwalimu kwa sababu ya vumbi ya chini. Ndio maana wengi ni kama vile tunakuwa tuna feli feli sana. Serikali tuletee madawati hapa shuleni.
Hata hivyo, pamoja na changamoto hizo, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga imekushafanya juhudi za kuzitatua changamoto hizo. Huyu hapa ni mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga.
Za serikali katika shule 63 ambazo private ziko 8. Lakini hali ya madawati katika kwanza uandikishaji katika shule hizo 55, halmashauri na wanafunzi 56,457, hao ikiwa ni wanawake 29,418 wasichana na wavulana ni 27,039. Kwa hiyo kwa idadi hiyo ya uandikishaji wa wafundi wa shule za msingi waliopo, mahitaji yetu ya madawati ni 18,819. Utakuta kwamba kwa wanafunzi hawa ambao kwa madawati ya kukaa watu watatu, tunaamini kwamba tunahitaji madawati 18,819 na halmashauri ina madawati 8,732 katika shule zake na upungufu wa madawati 10,138. Idadi hiyo ni kubwa sana kwa halmashauri, haiwezi kumudu wenyewe kutengeneza madawati yote kwa kipindi kifupi. Hivyo ndivyo tunachoomba jamii, wadau, wananchi mbalimbali waweze kuliona hilo linalowagusa watoto wetu, wanafunzi wetu, ili tuweze kuomba msaada na kupata suluhu ya pamoja ili tuweze kurekebisha upungufu huu. Halmashauri imejitahidi kufanya, tumeshaanza kwa kutengeneza, kupasua mbao katika miti tuliokuwa nayo katika maeneo yetu. Vile vile tumeshaanza kununua spare pipes katika maeneo ya mjini ambazo shule zake na madawati yake tunataka wawe ya chuma na mbao. Kwa wenzetu wa vijijini wale watabaki na mbao tupu, lakini tunaona bado mzigo hautaweza kutukamilisha kwa uwezo wetu. Iwapo madawati tutayanunua yale ya kawaida ambao yana thamani labda kwa fundi na kila kitu kikiwa kwake ni shilingi 65,000, utaona kwamba tunahitaji zaidi ya milioni 450 au 500 kwa ajili ya madawati hayo. Kwa hiyo ni gharama kubwa kwa halmashauri peke yake. Lakini sambamba na tatizo la madawati, hilo si tatizo moja tu linakabili shule zetu. Tuna matatizo makubwa sana ya vyumba vya madarasa. Kwa idadi hiyo ya wanafunzi, halmashauri ilikuwa inahitaji vyumba vya madarasa 1362, lakini kwa sasa madarasa tulionayo ni 450, ikiwa ni asilimia 33 ya mahitaji, na tuna upungufu wa madarasa 917. Sasa madarasa hayo yako katika viwango mbalimbali, lakini kikubwa zaidi kwenye shule ambazo ziko zina hali ni mbaya zaidi, Utengule shule ya msingi ikiwa mojawapo, na ile shule na madarasa ambayo kwanza yamechoka yenyewe. Madarasa ulionayo yako ni matano kwa idadi tulizokuwa nayo, lakini ukienda kuiangalia pale ni darasa moja tu ndio linaweza kuwabaki na madarasa manne yote yanatakiwa tuyakondem, tuyavunje, tuanze upya. Kwa sababu halmashauri na mkakati wa kuanza ile shule upya kama ilivyo, na itapofika wakati wake tutaomba wadau tulione hilo kwamba kwa kweli ile shule haina madarasa kabisa. Vile vile halmashauri na kesi kubwa mbili za wanafunzi wetu. Moja, tuna shule yetu maalum ya Malangali ambayo inabeba watoto wasioona pamoja na albino katika maeneo hayo. Sasa wale wana changamoto moja. Mbili, vifaa. Eneo lile lao ni dogo, wana matatizo ya vyoo, wana matatizo ya maji, kiasi kwamba kama mtu haoni kwenda kuchota maji usiku, kwenda katika choo ambacho hakijakaa katika mazingira mazuri, naye anapata matatizo yake. Vile vile wale albino sasa wao wana uoni hafifu tu, kwa hiyo nao wanatakiwa tuwafanyie utaratibu jinsi gani ambavyo tunaweza tukawapeleka kwenye shule za jirani kwa ajili ya kufanya mafunzo yao. Kwa hiyo pale tuna matatizo makubwa vile vile ya mfumo wa kuwalinda wale, kuweka ukuta, kuweka fence na mazingira mengine ya ulinzi katika maeneo yao. Hacha hilo vile vile tuna kitengo cha watoto wenye matatizo ya utindio pamoja na Matatizo mengine ya kusikia na mabubu katika shule yetu ya Kiswite. Tuna
Nyie ni darasa la ngapi? Shule gani? Mwalimu, una wanafunzi wangapi? Darasa moja.
darasa moja nalo ni darasa maalum, lakini kwa kweli bado tunaomba wadau walifikirie upya, waangalie wale watoto wako ni wengi, idadi yao wako 48, lakini ni katika mazingira tofauti na viwango tofauti vya matatizo, na tunaamini kwamba halmashauri tunajitahidi kulijenga darasa jipya, wawe na shule yao maalum ili angalau tuweze kuwakusanya. Lakini kwa sasa wadau wa elimu tunasema halmashauri yetu ina matatizo mengi, lakini kwa sasa tunawaomba tulianze hili la madawati, lakini hapo baadaye tutarudi katika maeneo mengine ya madarasa pamoja na vifaa vingine. Kikubwa ambacho tunapaswa tukitambue wote kwamba halmashauri hii ilikuwa na kata 12 miaka 10 iliyopita, lakini sasa hizi ina kata 19, na eneo la mjini, kata mjini zilikuwa 5 wakati za vijijini zikiwa 7. Lakini kwa sasa uchaguzi huu uliopita 2015 tuna kata 19. Eneo la mjini zimeongezeka kutoka kata 5 kwa kata 12. Tumeongeza kata 7 eneo la mjini, lakini hatujaongeza miundombinu, hatujaongeza shule mpya, hatujaongeza madarasa mapya, hatujaongeza idadi ya madawati. Kwa hiyo shule zetu zimejaa na zimejaa sana, na watoto wetu wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hilo tu niwakaribishe katika shughuli zetu na tuwaombe mjitolee katika kuona matatizo na kutatua matatizo ya elimu katika sekondari, katika shule zetu za msingi hapa manispaa. Kutambua changamoto hizi na kuzitatua kwa pamoja kama ni wadau wa elimu kwa maendeleo ya elimu manispaa yetu ya Sumbawanga. Asante sana.